Uchawi mwingi sana kwetu, wanaumiza sana wachezaji. Kwa hiyo hii kasumba sasa ishamia mpaka vilabu kwa vilabu. Si umeelewa vizuri eh?
Hivi sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Elie Mpanzu Kibisawala amekuwa ni nyota ambaye anaimbwa kweli kweli na watu wengi wanaona mafanikio ya Simba wakiyapata baada ya mchezaji huyu kuingia ndani ya Simba kutokana na uwezo wake kuwa mkubwa, na wengi wanamtabiria kufanya makubwa ndani ya Simba, na wengine wanasema huenda asiwe na msimu na misimu mingi ndani ya Simba.
Mimi kwanza nampongeza Elie Mpanzu, lakini sasa timu haijengwi na mchezaji mmoja. Timu inajengwa na zaidi ya wachezaji watatu wanne ambao uwe na quality mkubwa kama Elie Mpanzu. Yaani ukiangalia sana si katika harakati zetu hizi tunazo hawa ni hawa wachezaji. Sio kama ni wachezaji wabovu, hapana, ni wachezaji wazuri, lakini Elie Mpanzu peke yake atafanya kazi kubwa sana. Sio umeelewa vizuri? Mwisho wa siku atachoka. Kwa hiyo kama kina Elie Mpanzu wale tupate labda wachezaji kama wale 7 au 5. Umeelewa sio vizuri eh? Alafu wao wazawa wakacheze vilabu vingine. Lakini yule Elie Mpanzu, yule anacheza msimu huu, si mzuri yule. Msimu unakuja utasikia yule si hatumtaki. Yule si hatumtaki kutokana na nini? Wachezaji wetu wazawa wanatuumizia sana wachezaji wazuri wa kigeni. Si umeelewa vizuri? Wewe kama ukitaka kuamini hilo. Wewe kama ukitaka kuliamini hilo. Sawa? Siku tuandae mechi. Wazawa na wageni. Hapa bana tuunde tu timu tu wazawa na wageni. Alafu tupishane. Mpira nchi kama mchai uchezi mpira. Wewe usimuone Faisal yule ana perform msimu wa 4. Yule amevuka maji kwao Pemba yule. Yule kama mpira wa nchi kama mjinga mjinga uchezi mpira na sio mpira tu, sekta zote. Kiwa mjinga mjinga au survive. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie hamna.
Mungu nisaidie, hakuna.
Yaani wewe Mungu nisaidie umekaa tu na unakunja msuli, haiwezekani. Lazima kidogo mashewa kuombee dua. Na dua ni kinga kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatumiza sisi tufanye madua. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo dua kwa mwanadamu ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu anapenda dua.
Ndio.
Lakini sio tu wewe umekuja Simba na Yanga zile umetokea mkoani huko uje uwike pale. Haiwezekani. Na ndio maana wachezaji wengi wanaokuja pale wazuri. Mimi mpaka leo ukiniambia Mzize na Msonda, mimi nakwambia Msonda mzuri kuliko Mzize. Lakini usimuone alipopotezwa yule. Msonda sio mchezaji wa kawaida. Anafunga timu ya taifa ya Zambia. Anaanza sasa wewe Zambia mchezo, sisi Zambia tunaweza kuwafunga. Lakini sisi pale Yanga anaonekana hafai. Yanga pale anaonekana pale hafai.
Kwa hiyo Musonda anachezewa ndani ya Yanga.
Tunakwambia ushirikina mwingi. Yaani ushirikina kwetu sisi ni mwingi mno katika hizi sekta za michezo, na ndio maana sisi hatufanyi vizuri. Yaani ushiriki mitawala.
Mkono, tumalizie sasa na mechi yako ya Simba.
Mimi kama nilivyowaambia, lazima Simba akitaka kufuzu wachinje mnyama miguu minne, na hiyo dua isomwe na watoto chini ya umri wa miaka 14 ambao hawajabarehe. Simba anaweza akafuzu, lakini mechi ni ngumu sana. Sio mimi, hadi wao wanajua. Sio mimi Rajabu Mkono, hadi wao viongozi wanajua. Na kuna kiongozi wa Simba anayehujumu Simba. Na mimi siku nitatoka hadharani nitamwambia.
Na vipi ikitokea Simba sasa amefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali?
Lazima afanye hii kafara. Bila kufanya hii kafara Simba hawezi kufuzu. Sio nakutania niko sia. Mimi mwenyewe kwanza nimeumia sana. Yaani natamani hapa mimi mwenyewe nipande ndege niende. Kama ningekuwa na passport mimi ningechukua kilichokuwa changu safari South Africa. Ila bahati mbaya mimi sina passport. Umeelewa sio? Ningeenda kushirikiana na uongozi na ningewaambia tunataka tushinde mechi tufanye 1 2 3 4 5. Lakini hivi hivi pale tutarudi tu kilio.
Kwa mjiandae.
Kwa hiyo tujiandae kwa mambo yote mawili, lakini kama viongozi
Ila mkishia nusu fainali mtani wako atakucheka.
ndio maana nimekwambia, yani sasa hivi hii issue yote ni ushindani wa kibiashara. Ndio maana nimekwambia ile mechi ya Zanzibar.
Na jana kaongezeka msajili mwingine kule, mdhamini mwingine kule South.
Sasa mimi kwanza masuala ya dhamini kwanza naweka pembeni. Mimi sasa hivi nipo katika front ya Simba. Kwa sababu mimi naumizwa na matokeo ya Simba, naumizwa Simba vitu vinavyofanyiwa. Sio umeelewa vile? Sisi ambao tusiokuwa na elimu ya kizungu hii. Kwa sababu kuna elimu mbili, kuna elimu ya kizungu na kuna elimu ya ahera. Sasa mimi ambaye mwenye elimu ya ahera, mimi naumizwa sana na matokeo anayopata Simba. Unajua ambao waliosoma soma wengi ambao wameweza vyuo, hao wengi wezi. Yaani wao wapo kwa ajili ya maslahi yao, sio kwa maslahi ya timu. Sio umeelewa vizuri? Wengi ambao waliosoma wamemaliza katika vyuo hivi. Wengi wezi.
Kwa wasomi wengi sasa hivi wezi.
Wezi, wasomi wengi wezi, 90% wengi wezi.
Mimi nakwambia, na wewe mimi nakwambia, wewe kama unataka kampuni yako iende, hata kama ukiwa na kampuni vizuri, wewe chukua watu ambao wasiokuwa na elimu. Tafuta talent.
Tutaendeleaje sasa?
Tutaendelea. Kuendelea tutaendelea. Yaani kuendelea kwa sisi Mwenyezi Mungu sikatupa akili.
Kwa mimi kwenye kampuni yangu ni ajiri?
Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna anaweza yani hata rubani sikasomea. Mimi nikikaa na rubani, yaani tu nisafiri naye tu miezi mitatu naweza mimi kurusha ndege. Sisi kwa sababu sisi tulishapewa akili na Mwenyezi Mungu. Ila hii elimu ya kutuibia tu. Hii elimu ambayo wanaweka, hii ni elimu kwa sababu ya kutuibia. Lakini sisi Mwenyezi Mungu alishatupa akili. Sijui umeelewa vizuri. Yaani sisi Mwenyezi Mungu, sisi alishatupa akili. Na ndio maana hakuna binadamu anaokosa akili. Kwa sababu maana akili ni nini? Maana akili ni kutambua kitu husika kwa wakati sahihi. Yaani hata ukijua hii ni simu, jua hiyo ni akili. Ukijua hii hapa ni kamera, hii ni akili. Ukijua hii ni kofia, hiyo ni akili. Yaani ni utambuzi wa kitu. Sio umeelewa? Kwa hiyo watu wengi waliosoma, wengi ni wezi. Na ndio maana hata Azam, mimi Azam na Azam mimi kwanza mimi kama mimi nataka nimfikishie Azam. Yaani achukue watu ambao wa mpira ambao hawajasoma. Ile timu bingwa. Yaani ukiondoa si masuala ya masoko, si kuzajiza jezi huko kwa gea hao. Lakini leo wanaosimamia timu ile chukua darasa 7.
Waingize kazini.
Waingize kazini. Azam bingwa. Sio waliosoma, waliosoma wezi. Wapo kwa ajili ya maslahi yao. Kwanza wanataka kurudisha ada zao walizosomea. Hasa hata kufanyia wewe maendeleo.
Itakuwa ni mtihani.
Yaani mtu kashasoma labda China huko miaka 3, miaka 10, 15, kashatumia mabilioni ya mapesa afu akufanyie maendeleo. Huyu anakuibia tu. Chukua watu ambao sio soma afu mweke kazini darasa la 7. Alafu uangalie shughuli yake. Au chukua form 4, maidha form 4 ambao anataka kuongea Kiingereza wajue, waeke kazini. Aombe simamia biashara. Uone kama hujapata hela au kama wewe hujaendelea. Lakini
Unawaaminisha nini watu?
Unawaaminisha?
Sisi tuna akili. Yaani sisi ukitoa hizi elimu za kujifunza, sisi tuna akili. Yaani hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya mtu. Mimi kama ni kikio lazima nifanye chochote kile. Kama unabisha wewe, mimi nichukue sekta yoyote. Nikae nayo mimi mwaka afu mimi nishindwe kufanya.
Kuna wamba wanakusikiliza, watakuamini Mkono, wataacha shule.
Nakwambiaje? Hakuna kitu ambaye mwanadamu anaweza kafanya mimi nikakaa naye nisifanye. Akipo.
Shukrani sana.
Sio umeelewa vizuri?
Miezi mitatu ya kuendesha ndege.
Mimi nikikaa na rubani narusha ndege. Mimi sina akili, Mwenyezi Mungu ameshanitabiria mimi nina akili. Yaani si umeelewa vizuri? Yaani issue sisi tulishatabiriwa, sisi tuna akili.
Shebi Mkono nakwambia mtoboe sasa.
Umeelewa sio vizuri? Yaani sisi Mwenyezi Mungu alishatutabiria si wanadamu. Sisi tuna akili. Hivi vingine vyote hivi ni ziada. Vingine vyote hivi. Hivi vyote ni ziada tu. Sababu kwanza kusoma, labda nikwambie kitu kimoja. Watu wanaweka ulafi wa madaraka. Na ndio maana naambia ukitaka kuongoza shirikisho la TFF uwe na PhD. Amekwambia nani? Uongozi mpaka uwe na PhD. Uongozi ni karama anakupa Mwenyezi Mungu. Uongozi sio tu uwe na PhD. Hamna kitu kama hicho. Zile wamejekea wao ukingo. Unajua wamekuwekea konga namna hili. Wewe Mungu akupa karama ya kuongoza, lakini uongozi kwa sababu hauna elimu. Sasa waliosoma wale wedhi. Wewe unafikiri wazungu wanafanya vizuri kwa wamesoma? Hao wazungu wanafanya vizuri huko kwao, watu wanacheza mpira wazungu wamesoma. Zile ni konga tu, sisi wengine tusitawale. Lakini anachokifanya mimi rais wa TFF mimi naweza kufanya, anachofanya mimi si yule Azamu si yule nani yule mimi nafanya. Kwani si mapato na matumizi? Sasa mimi najua mchezaji ananunua shilingi ngapi? Mimi sinajua. Kwani bilioni 1 mimi sijui.
Kuna mikataba migumu
Mikataba migumu, mimi wakati mkataba unasainiwa Kiswahili. Kwani nchi yako inaongea lugha gani?
Kiswahili.
Sasa unaweka Kiswahili.
Kwa wewe mambo yote unaweka Kiswahili Kiswahili. Hutaki Kiingereza.
Kiingereza sisi sio lugha yetu.
Hutaki kuchanganyikiwa Mkono.
Kiingereza sisi ni utumwa. Sisi Kiingereza sio lugha yetu, na ndio maana ukiangalia shuleni kuanzia la kwanza mpaka darasa 7 Kiswahili. Kwa nini? Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina elimu mbili. Nchi nyingine ushawahi kuona wapi? Wewe ushawahi kuona kuna nchi kuna fundishwa mara mbili, yani lugha mbili tofauti? Wewe ushawahi kuona? Ukienda China Chinese, kuanzia la kwanza mpaka la 7 Chinese. Ukienda Msumbiji Kireno, kuanzia la kwanza mpaka la chuo kikuu Kireno.
Kenya wanatumia Kiswahili na Kiingereza.
Wanatumia?
Kiswahili na Kiingereza.
Shuleni wanafundishwa lugha gani?
Wanafundisha Kiingereza.
Sasa wanafundishwa lugha gani? Si Kiingereza. Kwa hiyo wale kuanzia la kwanza mpaka chuo kikuu Kiingereza. Hata sisi hapa lugha yetu Kiswahili. Sasa wewe mimi yani wewe niambie bwana hapa marufuku kupita hapa. Mimi sijui hapa, siwezi kujua kama hapa kumekatazwa. Ile ni konga ili watu ambao wenye upawa wa kuongoza wasipewe. Yaani ukuta mtu ana power ya kuongoza lakini hapewi kutokana na hana elimu. Mimi huwezi kuniambia eti mwenye elimu ndo anajua kuongoza. Uongo haupo. Mwenyezi Mungu hajasema hivyo.
Mwenyezi Mungu hajasema eti mwenye elimu eti ndo mwenye uwezo wa kuongoza. Uongo. Mimi hata Azamu akinipa timu ya mimi si Simba Sports. Mimi Azamu akinichukua mimi niwe tu kiongozi pale, Azam bingwa.
Azam.
Mimi Azam bingwa. Mimi sina kwambia. Wewe unachukua watu ambao wa vyuo vikuu, mtu kashasoma huko madigrii yake akufanyie kazi yako. Wezi.
Shukrani sana Mkono.
Bana, karibu sana, ila tuipambanie Simba. Simba ipo katika hali ngumu sana sasa hivi. Kuna baadhi ya viongozi nasisitiza wako tayari Simba ifungwe ili wao wanufaike. Tunawaambia na tunawaweka, tutawataja hadharani tunapokwendea.
Ila sasa hivi Simba ni nguvu moja, umoja umerejea.
Siku zote anakuloga yuko ndani. Hawezi akatoka mtu huko Dubai akaja kukuloga wewe. Anayekuumiza yuko ndani kwako, anayekusalimia asalamu alaikum. Kumbe ndo mtu anakuumiza wewe. Wewe unajua mchana anatoka mbali? Mchana anatoka ndani. Wewe kwa maana mchawi anatoka Dubai. Mchawi anatoka ndani kwako. Anayekujua, unakaa naye, unayekunywa naye, unakwenda katika majambo yako. Huyo ndo mbaya. Wewe mchawi atoke Kigoma kuloga wewe, wewe utaanzia wapi? Wewe utaanzia wapi? Yaani mtu atoke Marekani anaje niloge mimi? Inawezekana? Baba tunakaa tufanya biashara. Huyu bwana nataka nimuoneshe huyu. Si anakujua nyendo zako anapokanyaga anachukua anaondoka nacho. Huyo ndo mchawi. So mchawi utoke Dubai uje wewe uje uniloge mimi, amekwambia nani? Kuna uchawi wa namna hiyo? Mchawi uko hivyo. Kwa hiyo wanaohujumu Simba wako ndani, hawako nje. Yaani wale wa nje wanamsupport huyu ili kuiumiza klabu. Mimi nitawataja na Simba akipoteza mimi nawataja. Yaani kama hii clip waache mambo ya jinga jinga, waache kabisa. Mimi nitawataja. Niko tayari kufa kwa ajili ya Simba, lakini siko tayari kuona Simba anachezewa. Asante na kutakia kazi njema.
Asante sana.
Haya, karibu sana.